Nayo furaha kubwa sana mbele za Bwana.
Ndio.
Nimeona kitu kikubwa ambacho sikuwahi kutegemea kwenye maisha yangu.
Ndio.
Baba yangu mzazi amekuja hapa jana, alikuwa akisumbuliwa na tatizo ambalo sisi kama familia tulikuwa tumekata tamaa kabisa.
Ndio.
Alianza kusumbuliwa na tatizo la miguu, ikawa inawaka moto, baadaye mgongo, uti wa mgongo, pingili hizi zote za mgongoni. Alikwenda hospitali, wakati wamechukua vipimo, madaktari bingwa wakamwambia ile mifupa pingili zile zinasagana, kwa hiyo hakuna namna ambayo inaweza kufanyika zaidi ya hapo. Walimpa kuweza kuhudhuria kliniki Dodoma kila mwezi.
Hiyo yote ni hela inatafunwa.
Kila mwezi anatakiwa kufika Dodoma Benjamin Mkapa. Hivi mara baada ya kuja mtumishi, niliweza kuona huduma kubwa ambayo Mungu ameendelea kuitenda katika kanisa hili. Nikaamini hata baba yangu ana uwezo wa kupokea uponyaji huu. Nilimpigia simu akiwa Dodoma, ameshakwenda tena kuitika kule, anakwenda kufanya mazoezi ya viungo Dodoma. Iringa kuna hospitali lakini anafuata Dodoma. Nilimwambia baba hakusita, alikuja mpaka kufika Iringa. Alipofika Iringa alikuja moja kwa moja Mgama.
Ndio.
Jana niliwahi kuondoka hapa nikaenda kumpokea pale Ihemi. Nilipofika nyumbani hatukukaa hata dakika tatu, nikamwambia baba tusimame tuondoke twende kanisani tukaonane na mtumishi. Kama tutapata nafasi ya kuzungumza naye akaweza kutupa huduma, basi tutamshukuru Mungu. Tulifika
Hiyo ni jana ile usiku saa 2.
na kwamba tunajua kabisa mtumishi amechoka, lakini tulifika tunamshukuru Mungu ambaye aliweza kumtumia mtumishi huyu.
Ndio.
Baba yangu aliombewa na pale pale aliweza kupokea uponyaji.
Haleluya.
Kwa mujibu wa masharti ambayo alipewa na madaktari, alikuwa hata yule mtoto wangu mimi hivi hawezi kumnyanyua akae naye dakika mbili hapo, alikuwa hawezi. Ukimwona anatembea hivi, wengi mlimuona, unaweza ukafikiri ni mzima, lakini alikuwa na shida hiyo. Mpaka wengine anambia baba, mbona bado kijana, alafu wewe unaonekana ndo unazeeka. Nikawa najitetea, jamani, majukumu, lakini nikasema hawajui baba ana shida gani. Lakini jana cha kushangaza, aliambiwa anyanyue meza. Kuna meza kubwa zaidi ya hii pale kwa mchungaji. Alinyanyua ile meza mpaka hapa, akainama nayo hivi, akashika viuno hivi, mazoezi ambayo alikuwa hawezi. Ninamtukuza Mungu sana sana sana. Ndugu zangu, tuendelee kumtumaini Mungu. Sisi ni wa thamani sana, tusikate tamaa.
Amen. Amen.
Amina.
Hakuna wa kufanana na Yesu Mwokozi.
Mwokozi wangu.